Hiki unachojifunza hapa saizi utakiona cha kawaida sana. Sawa? Si mliona mkufunzi alipokuwa anaeleza ile chati pale? Ile chati ndio uhalisia wa maisha yalivyo sasa. Yaani saizi tunakiona cha kawaida. Tukipita huko manyumbani tunaonaga mapori tu. Tunakiona cha kawaida. Lakini itafika hatua kwa nyumbani si mnasikia kuna ugomvi wa ardhi, yani vita vya ardhi vile ndugu kwa ndugu mnavisikia. Hii ndio solution yake. Tunang'ang'aniana ardhi kwa sababu hatujui tunatakiwa kulima kwa kiwango gani. Kwa hiyo niwaombe tusichukulie kama cha kawaida hapa, kwa sababu kesho tutakitafuta hapa tutakipata. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja akakibeba, hata kama umeona kule mazingira nyumbani unaona kama hali nitakitumia wapi, lakini ukipata darasa zuri hapa, ukirudi nyumbani utapata sehemu ya kwenda kukitumia. Tuwakaribishe sana RDO Malangali na niwatakie mafunzo mema.
Karibishe sasa mratibu wa kituo hiki na ndiye baba na mratibu sasa wa eneo hili aweze kujitambulisha na amsimamishe mwenyekiti wa bodi wa eneo hili naye aweze kusema machache. Baada ya hapo tutaingia kwa mwenyekiti wa bodi Tanzania naye aweze kuongea na sisi kwa muda mfupi. Baada ya hapo tutaanza kutambulika. Karibu.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kifupi, nina furahi kuona nyuso za watu waliotabasamu namna hii kwa ajili ya semina hizi. Lakini jambo la pekee, nimepewa nafasi ya kujitambulisha kwa majina. Ninaitwa Jerome, ni mratibu katika kituo hiki cha RDO Malangali. Tumekuwa na taarifa mara kwa mara tukipeana taarifa juu ya semina hizi, na kwa hakika tumekuwa tukizisubiri kwa hamu, hasa katika kituo hiki cha RDO Malangali, kwa sababu kimekuwa ni kituo pekee kilichochaguliwa kufanyika semina. Maana laiti wangekuwa wamepeleka Kilolo, basi sisi tungechukia, tusingefaidi. Lakini natoa shukrani za pekee kwa mkurugenzi pamoja na mratibu Obadia na wengineo na mwenyekiti wa bodi, vile ambavyo mmeona kituo cha RDO Malangali kinafaa kuwekwa darasa hili la mafunzo haya ya kilimo. Ninachopenda kuahidi, tunatamani kile ambacho tumejifunza tukakiishi. Baada ya miaka miwili, mwaka mmoja ujao au miezi kadhaa, mtakuja kuona mabadiliko ya pekee ambayo yatakuwa ni matunda ya kile ambacho tumejifunza katika semina hizi za kilimo RDO Malangali. Ninachopenda kuwaasa ndugu zangu wanafunzi wote tuliopo hapa, hebu tutambue kile ambacho kimetuleta. Hatujaja hapa kucheza dansi au kupiga story au kufahamiana, ila tumekuja kwa lugha na namna moja tu ya kuchukua elimu ya kilimo endelevu, na sio hivyo tu, ikasaidie maisha yetu na maisha ya shirika kwa ujumla. Lengo kubwa tunatamani shirika liendelee kwenda mbele, ila haliwezi kuendelea mbele ikiwa sisi ambao tumetumia gharama kubwa, shirika limetumia gharama kubwa kutusomesha, halafu tusitekeleze. Kwa hiyo ninachowaasa wanadarasa, tunaomba tukiishi kile ambacho tunajifunza, lakini tuwe kia sana katika hiki ambacho tunajifunza, asionekane mtu yeyote ambaye atakuwa haibu, kwa sababu mambo haya yametumika gharama kubwa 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 sana. Kwa hiyo baada ya kusema haya nitamalizia mwishoni, lakini nimsimamishe tu mwenyekiti wa bodi RDO Malangali aseme walau hata dakika chache, walau dakika 3 au 5, vile ambavyo atakuwa amewiwa. Mwenyekiti, karibu.
Vijana mjambo. Marahaba, poleni na safari. Hongera kwa kuwa wanafunzi wa RDO. Bwana mwitikii. Hamna asante. Okay. Nilikuwa sijaweka nukta. Okay. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana nyinyi wenyewe kwa kujiunga Na vyuo vya RDO. Nawapongeza sana kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakipuuza, baadhi ya vijana wamekuwa wakipuuza au wanaanza wanaacha, lakini inaonyesha nyinyi mna dhamira ya dhati kuhakikisha mnasoma mpate ujuzi. Bila shaka mmeona kuna wanafunzi wengi waliomaliza RDO kabla yenu, wapo huko wanafanya kazi, tunao wanafanya kazi nzuri sana. Hata mimi pale nyumbani alisimama mkurugenzi pale, naona kuna vijana wanafanya useremala, ni wachongaji wazuri sana, wengine wanachomelea, wengine wanafanya kazi nyingi. Of course RDO imefanya kazi kubwa, na kuna wataalamu wengi, wengine hawapo mahala hapa, ni mafundi umeme, wanafanya kazi nyingi. Kwa hiyo muamini kabisa kwamba mmeingia mahala pake. Sawa jamani? Yaani hiyo ni kitu cha kujivunia. Safari ya maisha yenu imeanza ya mapambano. Yaani ule utoto utoto wa shule za wa shuleni shuleni ule inabidi ufutike. Fikiria kwamba tunajifunza kwa ajili ya maisha yetu. Wasema kujifunza ni yani kwamba you are learning from known to unknown. Unatoka unakokujua unaenda usikokujua. Kwa hiyo kunahitaji concentration, kuwa makini na unachokifanya, unachojifunza, ili ukielewe vizuri kwa manufaa ya maisha yako. Sio ukalili kwa ajili ya mtihani. Jifunze, ufahamu vizuri, ni maisha yako. Na kitu kingine naweza kuwaambia kwa ziada kwamba umri wenu unaponasa kitu kinadumu maisha yote, lakini kile kitu unachokisikia mimi na Mwaisela kina evaporate haraka sana. Tuko pamoja? Na unaweza kuona hata mimi ufahamu kidogo nilio nao leo ni kwa sababu nimeupata katika umri wenu. Tuko pamoja? Concentration ya mambo mnayofanya, kuwa makini na kinachofanyika ili kikusaidie maishani mwako. Majina yangu naitwa Emmanuel Filipatali. Sawa jamani? Ehe. Kwa hiyo kwa nafasi ameniita mwenyekiti wa bodi, hapana, mimi ni makamu wake, ila kwa kuwa hayupo alikuwa na haki kuniita mwenyekiti wa bodi, kwa kuwa mwenyekiti mwenyewe hapa hayupo, lakini mimi ni msaidizi wake tu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, muwe na amani, tujifunze.
RDO tulianza mwaka 2002. Na kitu gani? Na kilimo. Tulianza na kilimo. Kwa hiyo kilimo ni uti wa mgongo wa kila kitu. Mimi nasema tu wanangu, hamna haja ya kuandika. Kilimo ni ufunguo wa maisha yoyote yule. Watu wanasema elimu ni ufunguo, si nini, ni bahari, hii ni nini. Lakini mimi nawaelezeni wanangu, mnapoona RDO Kilolo, mnapoona RDO Mdabulo, mnapoona RDO Mafinga, mnapoona RDO Malangali, ufunguo wake ni kilimo. Tunaelewana? That is the key. Kwa hiyo kama ni ufunguo ni kilimo, maana yake sisi jiwe la kwanza ni kilimo. Hata kama tunajenga nyumba, kilimo tunaamini ndicho kitakachotutoa, na ndiyo maana leo hii tuko Malangali. Kwa hiyo hata wewe binafsi katika kila umoja wetu tutambue kilimo ni ufunguo wa maisha yetu. Kama unapika, kwani utapika maji matupu? Eh? Si, lazima utapika mboga. Anayezalisha nani? Ni kilimo. Wewe ni seremala, unataka kununua landa, hela upate wapi? Lazima una uwezo wa kulima. Wewe ni mchomeleaji, umegairi mashine ya kufanyia kazi ile ya fani yako, manake una uwezo wa kulima na kufuga, ukapata fedha, ikabadilisha ule mtazamo wako Wa kawaida wa kutokuwa na pesa ukachangia kwenye fani ya kwako. Ndio maana RDO msingi wake mkubwa ni kilimo. Awe anachukua food preparation, awe anachukua umeme, awe anachukua welding, awe anachukua carpentry, awe anachukua ushonaji viatu, awe anachukua mifugo, awe anachukua sijui renewable, awe anachukua fani zote tulizonazo 14. Msingi mkubwa ni kilimo. Na ninyi ni zawadi. Muone kuja hapa wanangu, hakika ni zawadi. Mmebarikiwa kuliko wale wengine waliobaki madarasani, kwa sababu mtakachokipata hapa mtakitumia kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na wajukuu wako. Tunaelewana? Kwani mtakuwa masista wote au mtakuwa mapadri? Si mtakuwa na familia? Sasa hiki unachojifunza wakati mwingine kitaenda kukusaidia kwa ajili ya kunyanyua maisha ya kwako na familia ya kwako. Ndio maana tunasema kilimo ni msingi wa kila kitu. Umegaili ile hela ya fani zile ulizonazo, utaenda kulima, utatengeneza bustani, utafuga. Haya yote tumeyaconsist, tutayapata hapa. Kwa hiyo muone kwamba hii kwenu ni baraka. Lakini hamjaja hapa kwa kusoma una kremu kwenye daftari. No, nataka mtoe hayo mawazo. Tunaelewana? Hapa mmekuja kujifunza skill ambayo itakukomboa wewe mwenyewe. Tunaelewana? Wote tukienda katika msingi huo itawasaidia na itawaweka huru. Sasa mwanzoni nilitanguliza kusema RDO fanya kazi. Manake mlitakiwa kubaki kule. Mmekuja hapa kujifunza, lakini mkiwa mnafanya kazi. Sawa? Hii ni slogan yetu ya RDO. Si mnafahamu kwamba fanya kazi, jitoe, hudumia, jitoe, acha alama, anza sasa. Si mnafahamu wote wanangu? Sasa msingi wake mkubwa mtauona katika siri ya umoja wetu uliofuata. Mtaenda kule polini, ni kichaka, ni kukame, si ndio? Ni sisi sasa wa kubadilisha familia zetu, ni sisi wa kubadilisha mazingira yetu. Tunaelewana wanangu? Sasa kama pale ni pakame, tunataka pabadilike pawe green, lazima tutafanya kazi, si ndio? Witapasa hela uwangu nasubiri itonye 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 palivyo. Maana yake lazima tuhakikishe tunafanya kazi. Kama uzile kule Vaipa, panda gari ya mimi ya mkurugenzi hapo, tunarudi urudi ulikotoka. Lakini lazima ufanye kwa uhudumie kile ambacho utakuwa umekiweka. Tunaelewana? Kwa sababu huwezi kuwa umepoteza kufanya kazi alafu usikihudumie. Kama umepanda mche, lazima tuwe na slogan ya kukuhudumia ule mche, kwa sababu tumetumia nguvu zetu. Na elimu hii tutakayoipata ndiyo tutakayotakiwa kupeleka kwa wazazi wetu. Wewe nimewaahidi wazazi wako kwamba tumeenda kumbadilisha mwanao, na ukawe nyinyi mkawe mashahidi wetu kwenda kwa wazazi. Tunaelewana? Sasa ukiwa hapa sio kudoji, mfanye kazi, msiongee sana. Na nitakuwepo hapa hata kama nitatoka kidogo, lakini nitakuja, nitajumuika na nyinyi wanangu, tutakwenda shambani, tutarudi muda mnaotaka, mnapoenda kulala na mimi naenda kulala. Tunaelewana? Tutakuwa pamoja. Ninachowaomba muwe huru, msitengeneze ubongo uwe mgumu sana. Hapana, feel free, mtapende mazingira, mtafanya kazi vizuri. Basi baada ya maneno hayo, nipende kumkaribisha comrade na mtaalamu wetu wa permaculture, na atajitambulisha jina lake ili liweze kufahamika hata kwa mwenyekiti, na aseme maneno, na ikiwezekana hata tupe planning ili mwenyekiti wetu wa bodi atakapokuja kufanya sum up basi afahamu kabisa kwamba tumekuja tusio Hapa ni watu wa darasani, sisi ni vitendo. Tunaelewana?
Hata atajua permaculture ni nini.
Ndiyo, sisi ni vitendo. Basi nikukaribishe ili uweze kujitambulisha na utueleze kidogo maudhui yako, plani zako, na walau hata watu wakajua permaculture hii ambayo tuna integrate kwenye organic farming ni kitu gani. Karibu sana.
Asante mkurugenzi wa RDO, asante mwenyekiti wa bodi na wote mlioko hapa. Jina langu naitwa Ottoman Lutambi, ni permaculture facilitator. Nafikiri ni vizuri zaidi, nilikuwa nawaambia hata vijana asubuhi, ni vizuri mkamjua mtu ambaye anawafundisha. Mimi nilizaliwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1968. Nilimaliza kidato cha 6, lakini sana sana mimi ni mtaalamu wa fizikia na hesabu. Lakini 2015 ndipo nilipoanza kupata masomo haya ya permaculture. Na walimu wangu ni watu wa Canada kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Salt Spring. Kwa hiyo nimekuwa nikihudhuria kozi mbalimbali ndani na nje, lakini tumewahi kwenda kufanya school project Uganda pamoja na Kenya. Kwa hiyo na experience ya muda mrefu sana kuhusu masuala haya ya permaculture. Si zaidi ya hivyo, baada ya kuyasoma haya actually walionipeleka kusoma haya mafunzo walikuwa ni wafadhili kutoka Canada. Lengo lao kubwa walitaka mimi baada ya kusoma haya masomo niende nipeleke hii permaculture kama alivyonishirikisha ndugu yangu hapa, kuyapeleka kwenye mashule. Ndio ilikuwa lengo lao, kwamba mwenzetu tushajifunza haya masomo haya, basi uende ukafanye permaculture design kwenye mashule. Lakini tunapozungumzia permaculture ni kitu gani? Permaculture ni kudesign. Kwa Kiingereza huwa na definition nzuri sana. Tunasema is a designing system of creating sustainable human settlement. Tunatengenezaje makazi ya kudumu ya mwanadamu yanatakiwa yaweje? Na ndio maana hata hao washiriki wenzangu nilikuwa nawaonyesha hata kwenye picha kwamba naona wenzetu wanavyojaribu kutengeneza mazingira, jaribu kurecall huko. Lakini kwa nini permaculture? Kwa nini sasa permaculture imekuwa ni somo ambalo kila mtu anajaribu kulikimbilia? Labda nimeruka. Licha ya kuhudhuria mafunzo kwa kipindi cha miaka 5 baada ya kumaliza haya mafunzo, nimetembelewa na vijana na watu wazima kwenye shamba langu zaidi ya nchi 25 duniani na kutoka kwenye mabara yote ya dunia hii. Hivi ninavyozungumza hivi, wengine wako njiani, wengine nimewaacha shambani. Kama nyinyi nilivyowaacha hivi, na kuna wengine wa kutoka Ufaransa nimewaacha kule. Lengo wanataka kuja kujifunza hii swala la permaculture. Sasa niseme kwa nini ni permaculture? Sasa hivi dunia inakabiliana na matatizo mengi sana. Tunasema ni global crisis. Kuna matatizo ya maji, kuna matatizo ya chakula, kuna mambo ya afya, kuna mambo ya ongezeko kubwa la watu, overpopulation, kuna phosphate crisis, kuna climate change, kuna energy crisis, kuna economic crisis, war crisis. Zote hizo ziko kwenye dunia yetu. Permaculture inatuambia kwamba yote haya yanajitokeza ni sisi binadamu tunayesababisha yatokee, na ni sisi binadamu wenyewe ambao tutakuwa na nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei. Kwa sababu tunapozungumzia ajira, nasema ajira hamna. Kwa hiyo kuna kazi na fedha, kazi na fedha.
Kipi kinachotangulia? Automatically kinachotangulia ni kazi, alafu inafuata fedha. Uongo kweli?
Ukweli.
Lakini tunapozungumzia chakula, si chakula tu, chakula bora ambacho kinafaa kwenye maisha yetu. Nani atakayetuletea? Maana yake ni sisi. Sasa permaculture inabeba mambo yote haya. Unapozungumzia income generation, unapozungumzia food, unapozungumzia environment, vyote hivyo unakuja kuvikuta humu. Hata kutengeneza connection. Na ndio maana kuna siku nimewahi kuwatembelea jamaa zangu, leo nimejifunza tena kitu jikoni. Wakati nimetembelea Winston anafanya kazi pale chini, niliwaambia lazima kuwe kuna connection. Mimea ina connection. Na sisi kwenye kazi zetu lazima kuwe kuna connection. Wakati nimemtembelea Winston shambani kule, nilimwambia wewe unachimba mashimo hapa, lakini mwenzako anamwagilia mboga pale. Lakini yule kijana mwingine anajenga pale, yuko juu ya paa. Nikamwambia kipindi chote unachokuwepo hapa lazima uhakikishe nini kinachoendelea kwa yule anayemwagilia maji. Kipindi chote ulichoko hapa lazima uangalie ni kitu gani kinachoendelea kwa yule aliyoko kwenye paa anajenga, anapigilia misumari. Na ndio maana katika plani hii tutakachokuwa tunakifanya, hata kama kuna kitu, kuna vitu vidogo vidogo nitakuwa nawauliza hapa, kwa sababu nategemea tufanye hapa, kwa sababu kutokana na hali halisi ya hapa nilivyoiona leo baada ya kulala kuamkia hapa, nimegundua kwamba huwezi kufanya kazi mchana. Tuamke asubuhi saa 11 twende tukafanye kazi zetu kule, tuna timetable yetu, tutapata chai kule kule, tutaendelea mpaka saa 6. Baada ya saa 6 tutarudi, tutapumzika, tutapata chakula. Baada ya hapo tutakuwa na darasa sasa, tutajifunza vya darasani kidogo vitakavyotupa kesho yake tunafanya nini. Baada ya hapo tutarudi tena kufanya kazi kidogo. Wengine kama ni kumwagilia kule ambavyo tulipanda watarudi kule, lakini wengine watabaki, kwa sababu mwishoni mwa siku hatukwepi kudesign hapa. Permaculture ndio mwisho ndio mwiko wake. Lazima tucheze kule kwa sababu hapa hatuna mali. Hapa tutaendelea tuna design zetu kidogo, kama kutengeneza vitu fulani, hata kuchimba shimo kwamba hapa wakati wa mvua tutaweka mgomba, tutaweka kitu gani, tutaendelea kufanya hapa kidogo kidogo, ili kiasi kwamba mtu hata kama anaingia hapa aone kuna utofauti fulani ya kitu kinachoendelea hapa. Watoto hao nimeshawaonyesha kwamba mnaona shule za wenzetu zilivyo, mnaona vyuo walivyovitengeneza. Maana tutabidi tufanye muda mfupi sana hapa, especially jioni wakati tunapumzika pumzika, wakati mwingine anamwagilia pale, ingawa nguvu nyingi kubwa tutakuwa tumeiweka kule chini ambako kuna maji. Kwa hiyo in short, permaculture lengo lake ni kutatua matatizo haya ambayo yanatukumba, na ndio maana wanajua kabisa kwamba tufanye tunalofanya. Ukiona mtu hasomi permaculture hii, maana yake anajichelewesha yeye. Na ndugu vijana wangu, yaani wewe, wao wengine wanapojichelewesha, wewe unajiongeza thamani. Sawa? Unapojiongeza, watakapokuhitaji bei yako wewe itakuwa mara 20 kuliko ambavyo wangekuhitaji leo. Na ndicho kinachofanyika kwenye permaculture. Na utajiongezaje thamani? Ni vile unavyofanya kazi vizuri. Masubuhi ya vijana wako nimewaambia kabisa ukweli kwamba maisha yako hayawezi kutoka mpaka ujue kwamba uko jirani na nani. Kwa maana hiyo, kwa in short niseme kwamba tutakapofanya, maana sisi mara nyingi maneno yetu tunaongea, lakini mara nyingi tunataka yaonekane kwenye vitendo. Ila tu cha kuomba, kwa sababu uongozi upo hapa, chonde chonde mtupe ushirikiano, mimi nitawapa ushirikiano, kwa sababu sasa tuko kwenye position nzuri kabisa ya kutengeneza hii. Vijana nimewaambia kwamba hamuwezi kupata income generation kwa kutegemea upande banga yeye sunflower kwamba uje uvune upate fedha. Lakini tunaweza tukatengeneza ile site ya pale, tukatengeneza site ya hapa, tukapata chakula cha kutosha na tukatengeneza mazingira yetu yakawa mazuri na tukapata kipato kwa ajili watu watakuja kujifunza hapa. Simeshanielewa? Kwa hiyo mwenzako anapopanda kitu, wewe unatengeneza mazingira kwamba nipande, lakini nianze kupata chochote hata kabla. Maana hili litakuja kugeuka huku kusini. Sasa hivi hakuna site ambayo mtu anaweza akasema ataenda kujifunza masuala ya permaculture.
Hamna. Ni kweli kule kwangu wanaweza wakaja wakajifunza, lakini mazingira ya kule ni tofauti na huku. Mimi permaculture nataka ili ifanye sana kazi huku ambako kuna dalili fulani ya ukame ukame, kwa sababu ukiangalia Tanzania hii eneo kubwa liko kama hili. Kwa hiyo utasema ukienda Malangali ukajifunza masomo ya permaculture pale, utaona je, ardhi yako unaweza ukaibadilishaje? Hata kama una eneo dogo unaweza ukafanya mambo yapi, alafu mwishoni mwa siku utajikuta kila kitu kinakwenda. Kwa mimi ni wapongeze kwa kweli kwa kunialika, kwa sababu mimi ndio ilikuwa ndoto yangu nipate angalau taasisi moja ambayo tunaweza tukafanya nayo kazi kulipeleka hili somo, kwa sababu halikwepekeki. Na tukienda nalo si kiumakini kabisa, maana yake walimu wa kufundisha kwenye shule nyingine, kwa sababu halikwepekeki, wanakwenda kutoka hapa. Hata tufanyeje, wanakwenda kutoka hawa wakienda kufundisha, kwa sababu ni somo kwenye nchi nyingine, ni somo. Kwa nini usifundishe? Kwa hiyo tuko kwenye nafasi nzuri ya kufanya, na kwa kweli na material na vitu vingine, watu sasa wameanza kujitoa kutaka kuanza kutupa especially facilities za kufundisha haya masomo, kwa maana ya kwamba tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya makubwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niseme asante sana. Mimi nitawapa ushirikiano wa kutosha ili zile ndoto zangu nilizokuwa nafikiria ziweze kutoka. Asante sana.
Basi haya yalikuwa maneno ya timu nzima, kutoka yule anaenda kutekeleza, wasimamizi, waratibu na wenye mwavuli huu wa RDO. Basi sisi tunakushukuru. Na kabla sijamsimamisha mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti ndo wa mwisho, tutakuwa na ugeni mbalimbali utakuwa unatutembelea huko. Kwa hiyo hiki tunachokifanya sio cha mchezo mchezo. Msikilize mwalimu. Ametangulia kusema pamoja kwamba ni ukombozi wa kweli, lakini anataka iwe ni senta ya kuwafunza wengine. Tulikuwa na mkuu wa wilaya na bahati njema tulikuwa pia na mwenyekiti wa bodi wa Tanzania, ofisi za wilaya. Waliahidi kwamba yawezekana walimu wakaja kwetu kupata mafunzo ya ujasiriamali kwa ajili ya kuongeza kipato.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kile mnachoenda kukifanya, mnaenda kufundisha baba zenu, dada zenu, babu zenu na watu wengine. Watakuja kuona hiki nacho alifanya fulani. Kwa hiyo kwa kupitia ile knowledge na wao tunawaambukiza knowledge. Kwa hiyo automatically na nyinyi mnaenda kubadilika kuwa walimu kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunatarajia kuanza kupata wageni mbalimbali. Tuna mgeni mmoja ameshuka leo kutoka Ulaya, anakuja kuona ninyi mnafanya kitu gani. Huyo kutakuwa na wageni kama watatu hivi watakuja hapa na huenda wakalala huku, wafanye kazi pamoja na nyinyi, mtengeneze connection. Connection ni hata pamoja na kufahamiana. Kufahamiana, wewe unamfahamu huyu, huyu anamfahamu yule na kadhalika. Lakini vivyo hivyo tutakuwa na wageni viongozi mbalimbali, lakini tutakuwa na wageni pia wa ndani na nje watakuja. Kwa hiyo mchukulie serious kwa hiki tunachoenda kukifanya. Sawa basi, sasa uwanja ni wako mwenyekiti. Kwa nini tumefanya hili? Tumefanya hili kuheshimu hiki kinachokwenda kutokea, na ndio maana timu nzima imekuja hapa. Kwa hiyo wanangu, tumewaheshimu. Ndio maana mwenyekiti wenu wa bodi Tanzania pia yuko hapa. Basi nikusimamishe wakutambue na useme neno walau na vijana kama sehemu ya ufunguzi, alafu moja kwa moja tutakuwa tunashirikiana. Karibu sana.
Ndugu mkurugenzi wa RDO, ndugu mkufunzi wetu, ndugu mkurugenzi wa mafunzo wa permaculture, Ndugu mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi, leo ni mwenyekiti wa bodi kituo chetu cha Malangali, ndugu timu yote ya mkurugenzi iliyofuata nayo, ningependa niweze kuwataja majina, lakini kwa sababu mmejitambulisha, mmenirahisishia kazi, maana ningeanza kutaja kwa vyeo. Bahati nzuri mmerahisisha kazi hiyo, wote mmetaja majukumu. Nilikuwa sijajitambulisha mimi mwenyewe. Mimi naitwa Daniel Mwaisela, ndio mwenyekiti wa bodi Tanzania. Kwa nini naitwa bodi Tanzania? RDO imepanuka sana, ina vituo mbalimbali na vyote vina bodi. Kuna bodi ya Malangali, mwenyekiti wetu amejitambulisha. Kuna bodi ya Kilolo, kuna bodi yake. Kuna makao makuu ya RDO ambayo yako pale Mdaburo, pana bodi yake. Tuna Mafinga, kuna bodi yake. Ukienda Ngorongoro kuna bodi yake. Kwa muungano huo basi mimi ndio mwenyekiti wa bodi wa maeneo hayo. Na kabla jambo hili halijafika, wataalamu walikuwa wamekaa. Wataalamu wa RDO chini ya mwenyekiti wao mkurugenzi walikaa kuanzisha kwa kuleta kitu hiki kwenye bodi. Bodi ilibariki. Ingawa nilimuuliza mwenyekiti wa bodi, ni mtu gani atatumika kufanya kazi hiyo? Anasema ni yule ambaye ulienda kuangalia hata kazi zake kule Mdaburo. Nikasema kama ni huyo, hata bodi imebariki. Kwa hiyo sio kama lilianza hivi hivi. Lazima tujue kabisa kwamba nchi yetu sasa inapigania kuandaa vijana. Ili tuweze kuendelea ni lazima kuandaa vijana kabla hawajazeeka. Na ndio maana sasa kuna usemi kwamba uzee na kuzeeka haukwepeki. Kwa nini nasema uzee na kuzeeka haukwepeki? Inatakiwa tuandae vijana kabla hawajazeeka. Kwa hiyo kazi anayofanya ndugu Hoffman ni kazi ya kitaifa ambayo inapigwa kelele kwamba tuandae vijana wetu kabla hawajazeeka. Kwa hiyo kazi mojawapo ya wazee ambao tunahimizwa ni kuandaa vijana wetu kwenye makazi yetu kabla nini hawajazeeka. Kwa hiyo uzee, kama mimi nilikuwa kijana, lakini nilikuwa najivunia kwamba nitakuwa kijana siku zote. Lakini ukizeeka, majukumu, kazi ya kumhudumia mzee ni kazi ya watoto. Wakishindwa watoto ni kazi ya jamii inayomzunguka. Lakini kama kazi ya jamii inayomzunguka imeshindikana, inakuwa ni kazi ya serikali. Sasa kazi ya serikali ni kupelekwa kwenye makambi. Kuna mikakati ya kuwa na makambi ya kutunza wazee walioshindwa kutunzwa na watu wengine. Mwaka 2019. Ndio nilikuwa nasema hivi. Kwa hiyo ni jukumu lenu. Bahati nzuri hata juzi nilikuwa Geita. Maadhimisho ya wazee kitaifa yalifanyika kule. Moja ya kilio cha wazee ilisema tunashindwa kuandaa vijana kabla hawajazeeka. Lakini wakaomba kwamba itungwe sheria ya kuwalazimisha wazee vijana wawe wanawatunza wazee. Ndio kilio kimoja wapo. Vijana wawatunze nini? Wazee. Sasa vijana lazima mjue kwamba mzee ni nani. Kwa tafsiri ya Umoja wa Mataifa, mzee ni zaidi ya miaka 60. Ndio anaitwa nini? Mzee. Lakini kwa kufuata sera ya nchi yetu, sera ya Baraza la Wazee ya mwaka 2003 sura ya 3 ibara ya 3 kifungu cha 14 kinasema mzee ni kuanzia miaka 60. Au mtu yoyote kwa ajili ya maumbile anaitwa mzee. Kwa hiyo muwe na imani kwamba tumebahatika kupata mtu ambaye alikuwa na rangi ya nini? Ya kijani, ambao hata wengine wanamkimbilia. Nadhani hata leo walikuwa wanasema tuombe tutangulie kutoa radio. Sio? Na tuangalie radio tuje hapa. Naomba leo nisiseme sana. Unajua ni mwalimu, sio? Kwa hiyo nimekuwa mwalimu nisiye nikapitiliza kusema zaidi kuliko nini? Mimi mwanafunzi. Kuliko nini? Mwalimu. Naomba kwa heshima nimesema na mimi nawasilisha. Nibaki kwa mwanafunzi sasa.
Basi sasa nadhani tumeshamaliza. Tuwatakie mafunzo mema na kazi njema. Asante.
Asante.